Mguu huu nimekuja kwa jambo moja tu, sijui umenielewa vizuri. Kitendo cha kunigombanisha mimi na familia yangu iwe mwanzo na mwisho na ukome.
Lakini mimi mbona sina tatizo baba?
Lakini nini? Lakini nini? Una tatizo, una tatizo, una uhakika hivi? Wewe ulishamuona nani unalazimisha kitu ambacho sisi kama wazazi hatukitaki? Eh, wewe hujui kama sisi wewe hatukutaki? Nisikilize, naomba unisikilize vizuri. Kitendo unachokifanya kunigombanisha mimi na familia yangu kuhusu mtoto wangu iwe mwanzo na mwisho. Eh!
Hapana baba, sio mimi.
Ah, sio mimi. Sasa usije ukanisababisha hapa wanakijiji wanione kwamba mimi Tetere Tindwa nina matatizo, nimekufanya kitu kibaya, kumbe wewe ndio ulikuwa unaanza. Usije ukanitafsiri Tetere Tindwa, vijana wanasema mkati nenga ngani nikani nendo kuba kia hii kutumbwa leno. Kuanzia leo iwe mwanzo mwisho kumfuatilia mtoto wangu, iwe mwanzo mwisho kuifuatilia familia yangu. Nimekuja kukupa taarifa hiyo. Sitaki mahusiano na mtoto wangu, sitaki mahusiano na familia yangu. Kwa nini unataka kunilazimisha nifanye kitu ambacho mimi sikitaki? Wewe, nakwambia tena, nakwambia hapa kijijini wapo ambao wananitazama sasa kuona kwamba Tetere Tindwa kumbe mpumbavu. Yaani mwanangu mimi ashindwe kuolewa kwa sababu ya kwako wewe. Unijue, unijue, nitakuja kukusambaratisha. Alafu hapa wana kijiji waone kwamba Tetere Tindwa ana roho mbaya, wakati kumbe roho mbaya umeianza wewe. Tena ukome nogerogewe jana nge malango mtukutu mtu katili ndoya ndombele ukome wana ala pumbavu. Wewe unavyofikiria mimi hapa kijijini kuchekwa mtoto wangu anakaa bila kuolewa, unaona la? Unaona la eh? Sasa wewe hiki kijumba hiki, hiki kijumba hiki. Eh? Kijumba gani sasa cha kuja kwa mtoto wangu? Ukome bwana. Wewe, wewe, wewe.
Wangejali hisia bali pesa na mila, wasingefanya nikose furaha. Ila msikize baba, nenda kaolewe mama, ila ujue sitokusahau. Kagenda, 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 kaolewe my baby. Kagenda, kagenda, kagenda. I love you my baby boo.
Moyo unahisi maumivu, we unafosi niwe na furaha. Shida sio uvumilivu, ila nikikumisi ndo nakosa furaha. Umezimika macho, umeacha jivu, tuliyopanga usije sahau.
Najua unanipenda na mimi nakupenda, naomba usiwe mnyonge.
Kagenda.
Lama.
Kagenda, kagenda, kagenda. I love you my baby boo.
Nakupenda pia Kagenda.
Nakupenda Lama. Sawa. Sawa basi, nyamaza, nyamaza.
Mama wangu sasa kwenye nimetoroka, mama kaenda kudai vikoba vyake huko, mimi nimeamua kutoroka kuja kwako. Kwa hapa sasa sehemu nzuri ya kuongea, watu wanaweza wakapita wakaniona, mimi si unajua nimewekwa ndani. Kwa utende nyumbani kwako Lama, unadhani nimekuwa nalia mpenzi wangu.
Oh, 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 na na na, oh, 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 mama, mama, oh, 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 na na na, oh, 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 mama, mama, oh, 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 na na na, oh.
Ina maana ndo unaondoka?
Naondoka mpenzi wangu, maana hapo wenyewe tu nimetoroka. Mama ameenda kudai madeni yake, mimi nimeamua kuja hapa.
Lakini mpenzi wangu, mapenzi ya kujificha, tutaishi hivi mpaka lini? Na kwa nini inakuwa hivi?
Unajua nini mpenzi wangu, yaani ungejua jinsi yaani unavyoongea jinsi unavyoniuma, yaani hata usingeongea hivyo, ila usijali, kila siku mama akiwa anatoka na mimi nitakuwa natoka na kuja.
Unaniahidi?
Nakuahidi. Nakupenda mama.
Nakupenda pia.
Sawa basi, acha mimi niende, maana mama anaweza akarudi huko akawa hajanikuta.
Sawa, haina shida.
Haya, poa.
Kagenda, nakupenda.
Haya, mimi naenda. Ila nifika tu maana cha leo.
Nitakupenda, nitakukumbuka, bali unaenda kagenda. Nitakupenda, nitakukumbuka milele, bali unaenda baby, oh kagenda. Nitakupenda, nitakukumbuka, bali unaenda kagenda. Nitakupenda, nitakukumbuka milele, bali unaenda baby, oh kagenda.
Nimesikia umewekwa ndani na kuolewa, vipi kuhusu Rama?
Kwanza usinitoneshe kidonda ambacho ni kibichi. Yaani katika dunia hii hakuna mwanaume ninayempenda zaidi ya Rama peke yake.
Sasa hiyo ndoa inakuwaje? Sasa na huyo Rama wazazi wakija kujua.
Kwanza hiyo ndoa haitofanikiwa kwa sababu sitokubali kuolewa na mwanaume walionichagulia wao. Katika dunia hii mwenye haki ya kunioa ni Rama peke yake. Kwa hiyo siwezi kuolewa na mwanaume yoyote, hivyo hii ndoa haiwezi hata kufanikiwa.
Sasa lakini wazazi ndio washaamua hivyo, wewe kama nani upinge?
Naona napiga stori. Mnaongelea shughuli, mnaongelea nini au mbea?
Shughuli.
Na shughuli za mama yenu nyinyi. He. Ah, sasa nyinyi mchanga mboga hapo mgao mjisafishe.
Mama nashaanza.
Anza haja mgeni uchafu sasa huu wasichana wazima.
Tunatoa.
Ah, sasa kija mtu kuniulizia mimi naenda kwenye madeni yangu.
Sasa mama, hapo sio sasa hivi unaanza kuhangaikia mwanao na mimi ikifika zamu yangu. Nini na wewe?
Huyu basi. Wanangu, mimi nahangaika kwa ajili yenu. Jua mvua ya kwangu kwa ajili yenu. Wanangu, hii shughuli tutakayoifanya. Huu mtaa mzima midomo yote naifunga. Kama unavyojua napenda mama shughuli.
Eh, kana kuwa.
Hapa songee sana, naomba uhai. Basi baadaye, basi mfagie hapa.
Mama, unarudi sasa hivi?
Basi kudeka huyu. Hey. Mwanangu nataka nikae unaona muda wote na nimsimisi, ndio hivyo?
Ndio mama.
Mimi naenda hivi. Yaani najua napokwenda. Kurudi sijui narudi saa ngapi. Ni saa 12, saa 1.
Maana hizo nyumba nilizokopesha biashara ni nyingi. Na wengine pia wasumbufu, wengine wanajificha ndani, hawaonekani. Ila kama dharura nitawahi kurudi. Dharura hakuna, ingoma saa 1 hapa kitu dadako atafanya, mdogo wako atapika kila kitu. Sawa.
Haya, sawa mama.
Vipi nauza hivyo? Unataka unanimisi nione hapa nyumbani eh?
Hamna mama, hamna, nimekuuliza tu.
Basi baadaye mfagie msikute.
Haya mama.
Haya, tuko nayo.
Ah.
Hajasikia. Hajasikia, hajasikia.
Ah, angesikia angewaka.
Hayupo. Hataonekana.
Asa sikieni. Ndugu zangu jamani, naombeni mnifichie siri. Yaani natoka mara moja, unajua mara moja. Yaani natoka mara moja. Narudi sasa hivi tena nitarudi, yaani nitawahi kurudi kabla mama hajarudi. Nawahi. Mara moja jamani, naomba. Mara moja.
Yaani wewe ukatoka tu afu mama ndo kasema labda kasahau kitu mundani karudi hajakukuta. Tunamjibu nini?
Wewe si unaona hapa mama nimemuuliza kaniambia anachelewa, wewe naye umeanza basi.
Haujui kama kuna kusahau eh?
Hamna. Ngojeni narudi sasa hivi jamani.
Dada wewe. Yaani utajua na wewe na wewe shoga yako.
Mimi narudi sasa hivi.
Lakini kumbuka utafuta matatizo.
Jamani narudi sasa hivi.
Lakini usichague mmoja kuliko
Sio katuonyeshe si vitu vyako hapa.
Lakini usijifunze
Yaani sasa hivi
Dadako huyu anakinengenesha hivyo hivyo.
Shauri yake. Mzee siku ya siku mama akija kubwa atai nataja yote.
Oh, oh, mama, mama.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Nakandaa kama utumbo.
Nilikuwa nafanya usafi jamani. Karibu.
Saizi.
Salama.
Kwema.
Kwema, karibu.
Ah, shughuli yangu nipitia madeni yangu.
Dadangu, naomba upitie kesho hela yako.
Umeanza eh?
Hapana, sio nimeanza.
Jana mnaambia leo jioni, na jioni imefika. Leo naanza mambo mengi tena, mambo mengine yamekuwa ngano na nini na mchele.
Kesho, yani kesho ukija pesa yako nakupa. Jioni, yani mida kama hii wewe njoo tu pesa yako nakupa.
Afu mbabaifu. Ndio hivyo?
Hapana.
Sasa nakwambia. Katika biashara yangu sitaki masiala. Mimi nafanya natembea mtaani na chocho na jua kali na malengo yangu nayafanya nyumbani kwangu na watoto wangu, sawa eh? Alafu na binti kama wewe mdogo nyumbani ananitegemea mimi. Wewe usinangaishi. Kama una hela usichukue vitu vya watu, sawa eh?
Sawa. Ila samahani dadangu, naomba nikuulize kama utojali. Nakuomba tu.
Kutoka kwenye madeni, sasa kwenye maswali kama bungeni, haya uliza.
Hapana. Hivi nilisikia kuna mtoto wako umemweka ndani lakini sijajua ni mwana yupi ambaye umemweka.
Mtamwanyo Mbeya. Mwanangu mkubwa. Msaidie nini?
Kagenda.
Sasa unauliza jibu.
Bali unaenda Kagenda, nitakupenda, nitakukumbuka milele, bali unaenda baby, oh Kagenda.